And Kenya has spoken. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite huyu candidate wetu Bwana Kitendawili. Tabia yako ya kupigana, kupiganisha vijana na mawe ndio imeleta hasara mpaka huyu Muriithi amepigwa mawe na amemwaga damu. Na wewe Bwana Kitendawili, tunakwambia anza kupanga virago yako ukwende nyumbani. Umemwaga damu nyingi sana katika taifa letu la Kenya. And enough is enough, Bwana Kitendawili. You can't continue to shed blood in the Republic of Kenya in a futile quest, in a futile quest to become what you can never be. I want to tell my friend, my competitor, Bwana Kitendawili,
This nonsense. You have to stop violence. You have to stop using young people to throw stones. You have shed enough blood already. How much blood, Bwana Kitendawili, do you want to shed? How much blood of all innocent Kenyans are you going to shed? We want to ask you, as an old man, as a grandfather, to get rid of the politics of incitement and the politics of violence that has become a signature of your leadership in the Republic of Kenya. Tafadhali Kitendawili, kwenda nyumbani. Umemwaga damu ya kutosha.
Harambee! Harambee! Nikisema Muriithi mnasema siku zote Muriithi! Muriithi! Asante sana watu ya Jacaranda. Walisema hatutakuja hapa, tumekuja ama hatujakuja? Tumekuja hatujakuja? Nikisema harambee mnasema Muriithi ni chotara out. Harambee!